Asanteni sana.
Maya mlima.
Kwa majina naitwa Kinyongo Misheke. Mimi ni kijana wa mlima. Nataka kusema hivi. Leo Uhuru Kenyatta wamekuwa na William Samoei Ruto. Lakini mahali walikuwa ndio ilikuwa interest yangu zaidi. Walikuwa pale Ichaweri. Nikajua mwenye anahitaji mwingine zaidi ni Uhuru, alikuwa anataka William Samoei Ruto. Uhuru amekaa chini after alifanya tuka lose everything, hata heshima yetu imeisha kwa Wakenya wengine kuchagua William Samoei Ruto. Wakati Uhuru Kenyatta alituambia yangu 10 ya William 10, kitu kafanya hivyo tukidhani alikuwa na good intention. Sasa ndio tumekuja kurealize Uhuru alikuwa na kipindi yake. Sasa hii Gachagua tumemshika sisi to the last man. Na pale Mount Kenya tumeamua, tumesema hata William Ruto next election achague baba yangu kama deputy president, I will support mwenye atakuwa against William Samoei Ruto.
Eyawa.
Kwa sababu hatuwezi ongozwa na mtu ako na kiburi, ako na madharau na ako na hana heshima kwa Wakenya. Sasa amepeleka hii nchi, tuko katika ICU. Uhuru Kenyatta, nataka nikukumbushe, wakati ulikuwa unatuambia huyu jamaa ni mbaya, huku tuambia ni kwa nini, na huku ulituambia tutaona tu. Yes, tumeona, lakini ulipotuambia kwa nini, shida ya William Ruto ilikuwa gani, tukakosa kukuamini, tukadhani ni ile mambo tu ya siasa. Ulikuwa unaongea na mafumbo mingi sana, lakini leo hii wakati ulisema yangu 10 ya William 10, kuna vile ulichezea Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Wakati umeita William pale Ichaweri, tumekuja kurealize hapa kuna kitu imefichwa. It is either relationship yako na baba haiko imara. Na sasa hii wakati William amekuja pale Mount Kenya, ameona ana support, anakutafuta wewe Uhuru Kenyatta, ati ukue pale umsaidie Uhuru Kenyatta, wacha tukutume hivi. Sisi kama vijana tumepea William Ruto a red alert pale Mount Kenya hitajiki.
Eyawa.
Number 2, nimesikia watu wengine kwa mitandao na nimeona watu wengine wanasema ati tangu William Ruto akuwe president hawajai kuwa na Uhuru Kenyatta katika podium moja. Na it is very true. Hawajai kuwa. The only time yenye Uhuru Kenyatta amekuja katika public limelight ni wakati Rigathi Gachagua ametolewa katika kama deputy president wa nchi.
Eyawa.
Swali tunajiuliza, Uhuru Kenyatta all this time ulikuwa wapi? Hapa kuna kitu Uhuru unafanyia watu wa Mount Kenya. All this time ulikuwa umejificha, lakini immediately Rigathi Gachagua ametolewa katika kiti ama amekuwa impeached, akisaidiwa na watu wetu wa Nyanza, akisaidiwa na Wakamba.
Eyawa.
Uhuru ametokea from nowhere. Sasa hata namuona harusi. Immediately Rigathi Gachagua, watu wa Mount Kenya tuchangamke. Huyu Uhuru Kenyatta kuna mahali anataka kuturudisha ambayo hatuwezi rudi hapo. Pale Embu University kuna kitu kingine ulituambia pale ati tuache siasa ya ukabila na sijui nini.
Donge igolo pesa, donge jogo dhi gi bura.
Hiyo ukabila tunajua ulikuwa na direct Rigathi Gachagua.
Donge jogo dhi golo 5,000. Gin igolo 5,000.
Tulikupea yako 10 Uhuru Kenyatta fresh au kupata opposition. Hata sisi wenyewe tukatoka na ile slogan kumela kumela. Saa hii wakati watu wa Mount Kenya wamefinywa na wazungu walisema an enemy of your enemy is your friend.
Dong' ni ready
Eyawa.
Saa hii William Ruto ni our enemy, lakini wewe unaenda pale mnaongea na yeye alafu unakuja unatupea press release, unatuambia ati a fourth president ama immediate former president anaweza kaa na sitting president wasaidiana kwa minajili ya maendeleo.
Bwana mago jogo pesa, ji wao giwuo kodgi. Jogo oseriyo wacho makosa gi. Ok ginyal record bila pesa. Ok ginyal koso chungo ka record bila pesa.
Uongo. Uhuru Kenyatta, nataka nikuambie hivi, sisi wakati ulituacha kama yatima pale Mount Kenya, hukutupea hata mtu atakurithi, hukutuacha na kingpin.
Kaka inyal. Kaka inyal bwana. Ong'iyo ken gini bwana. Ng'iyo jobunge kaka ohero pesa.
Pale Mount Kenya tumekuwa na mgawanyiko simply because wewe ulituacha kama hatujajipanga. Wakati Rigathi Gachagua anajiinua kidogo, Kuja kuunganisha watu wetu, kuja kuunganisha vijana, kuja kuunganisha wamama, kutupea direction, kutupea party yetu kama watu wa mlima. Uhuru Kenyatta from nowhere ameli service. So nataka kupea Uhuru Kenyatta swali yangu ama nataka kumpea a parting shot. Uhuru, tulikupea respect ambayo bado pia sasa una retain.
Hawa.
An enemy to your enemy is your enemy, is your friend.
Hawa. Yes.
Wakati unaenda kwa William Ruto, tukiwa na ile mawazo yetu back in our mind, yangu 10 ya William 10, tunaona mahali unataka kutupeleka. It is high time keep off from politics. Wacha ile respect yako ikuwe pale. Hii popularity ya Rigathi Gachagua, stand firm. Rigathi, stand firm. We are behind you. Na hii msukosuko inaanza kuleta pale Mount Kenya, haitawezekana kama tuko na wewe. So stand firm, Rigathi Gachagua, watu wa Mount Kenya wakuwe wako behind you, na watu wa Mount Kenya tusikubali tena hii mgawanyiko. Asanteni sana.
Asanteni sana. Dakika 2 tu.